Bwana Bosco pamoja na Michael, mnaendeleaje jamani? Pongezi kwa sare ambayo mmeipata kwenye pambano kubwa kabisa. Tuanze na Bosco hapa, kwema? Umepata matokeo ya leo ya sare. Niambie, ulidhani ulistahili kupata hiki ulichokipata?
Kwangu mimi binafsi matokeo ambayo yamekuwa tofauti na mechi zilivyokuwa nimejiandaa. Lakini yote kwa yote tunasema ni mpango wa Mungu kwa sababu yeye ndio mgawa riziki. Leo riziki iliyotoka leo ya sare. Siku nyingine nikifunga balo na nahisi nitafunga balo zuri.
Sawa. Kwa kweli matokeo yalikuwa yanastahili kuwa hivi?
Ya, kwa sababu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitoa Mwanza kuleta mpaka Mtwara siku ya pambano hili. Kwa hiyo kwamba kwa matokeo ya sare na maana naamini kwamba majaji ndio wenye maamuzi, kwa sababu majaji ndio vitu walivyovisomea. Mimi kama bondia kazi yangu ni kucheza na kuscore kwa point.
Kupigana na mtu ambaye umemzidi urefu ni ngumu kiasi gani, ni rahisi kiasi gani? Wengi wanasema maji ni rahisi kushusha mlima kuliko kupandisha.
Hilo swali nikalijibu vizuri. Kwanza mimi hii fight ndio ya kwanza. Mwenzangu hapa ana rekodi nyingi sana huko jeshini. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeonyesha uwezo. Kwa hiyo nawaahidi, yani wana Mwanza, wana kanda zote kwa ujumla. Next time nikipata nafasi basi nitafanya vizuri kama ndio mwanzo wangu kanyaga stage kubwa kama hii.
Kulikuwa na urahisi wote kwa sababu ya kimo chake.
Ya, kwa sababu of course kwamba kama nitapata next time, kama nitapata fight nyingine, ya nitakuwa nimeshajifunza, kuna vitu ambavyo nimejifunza.
Nikushukuru.
Asante sana.
Bosco, kuna ugumu kiasi gani kupigana na bondia ambaye amekuzidi urefu, kurusha ngumi kuzipeleka juu, kulikuwa na ugumu kiasi gani?
Yaani hapa ni yani kwa siku ya leo kwa urefu wa jamani kwa naona pambana unji bin unuku. Umeona bwana?
Ulifanyaje?
Nilikuwa napambana kama na unji bin unuku. Umeona bwana? Kwa sababu kufika kesho sikifikiri tumboni kaziba, ni kote naona pabaya.
Ukisimama kwanza unafikia kwenye mabega.
Yaani ninavyokuambia hivi kwenye kifua, kwenye tumbo. Basi kila nikipambana kutafuta ananyosha mikono tu ndio riziki yake anakupatia hapo, nasikia ka nakosa njia, lakini Mwenyezi Mungu anapata riziki kwa sababu kutoa sare kwangu riziki huyu.
Hapo ndo anapopatia riski.
Mimi kwa sababu nakwambia mwenyewe na magemu mengi. Kwa hiyo naamini msimu ujao sasa hivi naenda kupambana na miti mirefu kama ndonga tu. Kwa sababu nini?
Unamtaka Mandonga?
Na yaani napambana na miti mirefu kama ndonga sababu gani? Naamini jifunze kucheza na watu warefu. Sasa nishaona tatizo hili.
Kwa ina maana Bosco, wakati tunakuja kwenye ile pambano ulikuwa hujajua unakuja kupambana na bondia wa namna gani?
Vile vipisha vya matangazo tulipigwa sisi tunaona vya tujaandika urefu wetu. Sasa ngajua nitaishi naye tu kibaka.
Ulijua mwenzio.
Lakini sio mbaya kwa sababu gani? Mimi bondia mkongo nilijua mambo mengine nitajua mbele kwa mbele huko huko. Umeona bwana, na mazoezi nimefanya niko vizuri.
Unamshauri nini sasa kijana? Pambano lake la kwanza hii leo amefanikiwa kutoka sare na bondia mkongwe kama wewe.
Mimi ni mkongo kwenye lizana, hii kwenye professional ndio hii ya kwanza.
Kwa wote ni mwanzo leo.
Yaani ndio leo bismillah. Umeona?
Ndio.
Kwa wote kama ni washamba tuko washamba kuliko, lakini sasa hivi na Yesu shamba tushautoa tuko posta. Msimu ujao akutana mfupi kama mimi najua atafurahi, lakini akutana mimi tena amekaa.
Raundi ya kwanza ulianza na fujo sana, uliscore sana, ulikuwa unasogea sana.
Sasa utafutaji mwanaume anatafuta choki. Sema tu baadaye naona riziki sasa imeanza kusogea mbali kwa tatizo, lakini ndio tutasali sio mbaya. Mwenyezi Mungu amejalia matokeo hayo.
Shukrani.